Open with me in the book of Romans chapter 1.
Fungua pamoja nami kitabu cha Rumi mlango wa kwanza.
We are reading verse 16.
Tunasoma mstari wa 16.
Yes, indeed, our time has come.
Ndiyo kweli nyakati zetu zimefika.
Our time has arrived.
Wakati wetu umefika.
Very soon we'll be going home.
Hivi karibuni tutakuwa tunaenda nyumbani.
For that is our hope and our glory,
Kwa sababu hiyo ndio tumaini letu na utukufu wetu,
that one day we may see him as he is.
ya kwamba siku moja tutamuona jinsi alivyo,
That one day we may enter the kingdom of God.
na siku moja tutaingia katika ufalme wa Mungu.
I want us to talk a little bit about the cross.
Nataka tuzungumze kwa kifupi kuhusiana na msalaba.
The cross of Jesus.
Msalaba wa Yesu.
The Bible says in Romans 1,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16,
verse 16, "For I am not ashamed of the gospel,
mimi sioni haya injili ya Kristo,
because it is the power of God
kwa maana ni uwezo wa Mungu
that brings salvation to everyone who believes.
uletao wokovu kwa kila aaminiye,
First to the Jew and then the Gentile.
kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia.
For in the gospel, the righteousness of God is revealed,
Kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa,
a righteousness that is by faith
haki ile iliyo kwa njia imani
from first to last.
hadi imani, kama ilivyoandikwa,
As it is written, the righteous shall live by faith."
mwenye haki ataishi kwa imani.
I want us to look at the cross of Jesus.
Nataka tuangalie msalaba wa Yesu.
When wicked people put Jesus on the cross,
Wakati watu waovu walipomweka Yesu msalabani,
when the Pharisees and the scribes and the teachers of the law,
wakati Mafarisayo na wale waandishi na walimu wa sheria
when they crucified Jesus,
walipomsulubisha Yesu,
they thought that they had done away with a man that to them was disturbing their way of life.
walikuwa wanadhani kwamba wamemfutilia mbali mtu kulingana na wao kwamba alikuwa anasumbua maisha yao,
Because these were wicked people.
kwa sababu hao walikuwa ni watu waovu.
They practiced the salvation of the flesh.
Walikuwa wanaendeleza wokovu wa mwili tu.
They were never genuinely born again.
Hao hawakuokoka kwa kweli.
What they proclaimed is not what they lived.
Kile ambacho walikitangaza si kile ambacho waliishi.
Until Jesus in Matthew 23 rebuked them.
Hadi Yesu katika kitabu cha Mathayo 23 akawakemea.
The most severe rebuke.
Kemeo ambalo lilikuwa ni kubwa sana.
The most severe rebuke in the Bible
Kemeo ambalo lilikuwa ni kali sana katika Biblia.
is Jesus when he was rebuking the Pharisees,
Yesu alipokuwa akiwakemea Mafarisayo,
the teachers of the law and the scribes.
walimu wa sheria na waandishi,
Because the life that they lived,
kwa sababu maisha walioishi,
what they proclaimed was different from what they were.
kile ambacho walitangaza ilikuwa ni tofauti na kile walichokuwa.
In Matthew 23,
Katika kitabu cha Mathayo 23, Biblia inasema,
the Bible says, "Then Jesus said to the crowds and to his disciples,
kisha Yesu akauambia ule umati pamoja na wanafunzi wake,
the teachers of the law and the Pharisees sit in the seat of Moses.
walimu wa sheria na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Mose.
So you must be careful to do everything they tell you.
Hivyo inawapasa kuwatii na kufanya kila kitu wanachowaambia,
But do not do what they do,
lakini msifuate yale wanayoyatenda,
for they do not practice what they preach."
kwa sababu hawatendi yale wanayoyahubiri.
Jesus is telling them, because they are sitting in the seat of Moses,
Yesu anawaambia kwa sababu wanaketi katika kiti cha Mose,
they are reading the Torah, they are reading the Word of God.
wanasoma Torah, wanasoma neno la Mungu.
When they read the Word of God, listen to them and obey the Word.
Wakati wanasoma neno la Mungu, wasikilizeni na mtii neno.
But these people do not follow them because they do not practice what they preach.
Lakini watu hawa muwasiwafuate, kwa sababu hawatendi kile ambacho wanahubiri.
And then in verse 4, he continues to rebuke them.
Halafu mstari wa 4 anaendelea kuwakemea.
In verse 4, he said, they tie heavy loads
Mstari wa 4 anasema, wao hufunga mizigo mikubwa
and put them on men's shoulders, but they themselves are not willing to lift a finger To move them.
mabegani mwa watu, Lakini wao wenyewe hawako na radhi hata kuinua kidole ili kuisogeza.
Hallelujah.
Haleluya.
In verse 5 it says, everything they do
Mstari wa 5 anasema, wao mambo yote wanayoyafanya
is done for them to be seen by men.
wao huyafanya ili waonekane na watu.
They make their phylacteries wide and the tassels of their garments long.
Vikasha vya ngozi vyenye maandiko ya sheria na kuyarefusha matamvua ya mavazi yao.
When they go to buy clothing,
Wanapoenda kununua mavazi,
they come home and they make their garments longer
wanarudi nyumbani na kuyarefusha mavazi yao
and maybe wider also.
na labda pia kuyapanua yawe mapana pia.
That's why Jesus said one time,
Ndio maana Yesu alisema kwa wakati mmoja,
actually in Matthew 5:20,
hakika ni katika kitabu cha Mathayo 5:20,
that unless your righteousness exceeds the righteousness of the Pharisees and the teachers of the law, you will not see the kingdom of God.
ya kwamba ijapokuwa uhaki wenu uwe uzidi ule uhaki wa Mafarisayo na waandishi wa sheria, hamtauona ufalme wa mbinguni.
Unless your righteousness is more
Ijapokuwa uhaki wenu ni mwingi
than the righteousness of the Pharisees.
uzidi ule wa Mafarisayo.
They had some form of righteousness.
Walikuwa na namna fulani ya uhaki.
They did not agree with the dressing pattern of those days.
Hawakukubaliana na mitindo ya mivalio katika siku hizo.
They did not agree with the miniskirts of those days.
Hawakukubaliana na minisketi za siku hizo.
They would go to the market, buy a garment, and come home and make it wider
Wangeenda sokoni, wanunue vazi, na wakirudi nyumbani wanaipanua na pia wanairefusha.
and longer. They dressed well.
Walivalia vizuri, walifunika aibu zao.
They covered their shame. It was a form of righteousness.
Hiyo ilikuwa ni namna ya uhaki.
They paid tithe.
Walilipa zaka,
It was a form of righteousness.
ilikuwa ni namna fulani ya uhaki.
They gave to the poor.
Waliwasaidia maskini, ni namna ya uhaki.
It was a form of righteousness. They fasted and prayed.
Walifunga na kuomba, ni namna fulani ya uhaki.
It was a form of righteousness. But all of this they did for men to see them.
Lakini haya yote waliyatenda ili watu wawaone.
That is why Jesus says in Matthew 5:20
Na ndio maana Yesu akawaambia katika kitabu cha Mathayo 5:20,
that unless your righteousness exceeds that of the Pharisees and the teachers of the law,
kwa maana nawaambia haki yenu isipozidi haki ya walimu wa Torati na Mafarisayo,
meaning you have to do more.
inamaanisha kwamba inabidi tufanye zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
You will not see the kingdom of God
Kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu wao walikuwa ni Mafarisayo, walikuwa katika nyumba ya Bwana,
because they were hypocrites. They were in the house of the Lord. They pretended to be holy.
walijifanya kuwa ni watakatifu,
But what they said in the outer
lakini kile walichokisema katika madhabahu
is not what they practiced out there.
si kile ambacho walitekeleza kule nje.
That is why Jesus rebuked them.
Ndio maana Yesu aliwakemea.
In Matthew 23 verse 6, the Bible says,
Katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 6, Biblia inasema
they love places of honor.
wanapenda kukaa katika viti vya sehemu ya heshima.
Mkienda kwa mikutano,
Wakienda kwenye mikutano, viti vya mbele.
viti vya mbele. Hallelujah.
Haleluya.
Rebuke them.
Mstari Mstari wa 10.
Verse 10. Hallelujah.
Haleluya.
No, verse 11.
Mstari wa 11,
12.
12.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says they would wash the cup.
Biblia inasema kwamba wangesafisha kikombe.
They would wash the cup.
Biblia inasema kwamba wangesafisha kikombe, lakini ndani ilikuwa ni mifupa iliyooza.
But inside is rotten bones.
Mstari wa 13,
Woe to you, teachers of the law and Pharisees,
lakini ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, wanafiki,
hypocrites! You shut the kingdom of heaven in men's faces,
kwa maana mnafungia watu mlangoni ufalme wa mbinguni,
and you yourself do not enter,
ninyi wenyewe hamuingii humo,
And those who want to get in, you don't let them come in.
Nao wale wanaotaka kuingia mnawazuia.
Assume this is the kingdom of God.
Hebu fikiria kwamba huu ndio ufalme wa Mungu,
You find the bishop there,
ya kwamba unapata askofu pale mlangoni, naye amefunga mlango namna hiyo, anasema kwamba hakuna mtu anaingia huku, naye askofu yuko nje, yeye mwenyewe hajaingia.
and he has shut the door. Says nobody is entering here. And the bishop is outside. Hata yeye mwenyewe hajaingia. He says here, you shut the kingdom of God to people
Anasema kwamba mnawafungia nje ufalme wa Mungu, watu ufalme wa Mungu kwa vile ambavyo mnajiendeleza, namna mnavyozungumza,
by the way you behave, the way you talk, the way you are so hypocritical.
namna ambavyo nyinyi ni wakinafiki.
And those who want to enter into the kingdom of God,
Na wale wanaotaka kuingia katika ufalme wa Mungu
you don't allow them to enter.
hamwaruhusu waingie,
And you yourself, you don't even enter.
na nyinyi wenyewe hata hamuingii.
That is how wicked the Pharisees were.
Hivyo ndivyo walivyokuwa waovu hawa Wafarisayo,
The scribes and the teachers of the law.
waandishi na walimu wa Torati.
In verse 14, the Bible says,
Katika mstari wa 14 Biblia inasema,
"Woe to you, teachers of the law, Pharisees, you hypocrites.
ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, enyi wanafiki,
You travel over land and sea looking for one convert."
mnaenda mbali sana mkitafuta mmoja
Moja tu to convert them.
mmoja tu mumbadilishe,
And when they have been converted,
na wakati amekwisha kubadilishwa
you make them twice the sons of hell as you are
mnawafanya kuwa wana wa jehanamu zaidi ya vile nyinyi mlivyo,
by teaching them your laws and your ways.
kwa kuwafundisha sheria zenu na njia zenu.
Verse 16.
Mstari wa 16,
And Jesus continues to rebuke them.
na Yesu akaendelea kuwakemea.
I said this is the most serious rebuke in the Bible.
Nilisema kwamba hili ni kemeo kali sana katika Biblia.
Yesu aliwasomea kweli kweli.
Yesu aliwazomea kweli kweli.
He called them blind guides.
Aliwaita viongozi wa vipofu.
You swear by the temple.
Enyi viongozi vipofu, ninyi
You say if anyone swears by the temple,
ikiwa yeyote ataapa kwa hekalu, mnasema si kitu.
it is nothing. But if someone swears by the gold that is in the temple, that is enough.
Lakini ikiwa mtu ataapa kwa dhahabu iliyoko kwenye hekalu,
That is enough.
hicho ni kiapo.
Do you understand what I'm saying?
Je, unaelewa kile ninachokisema?
They used to teach, if you swear by the temple,
Walikuwa wakifundisha kwamba ikiwa mtaapa kwa hekalu,
that oath is not binding.
hicho kiapo hakishiki.
But if you swear by the gold in the temple,
Lakini ikiwa mtaapa kwa ile dhahabu iliyoko kwenye hekalu, hiyo sasa inashika.
that is binding oath. Then Jesus asked them in the verse 17,
Halafu Yesu akauliza katika mstari wa 17,
you blind, foolish fools,
ninyi vipofu wapumbavu, ni kipi kilicho kikuu zaidi?
which is greater? Is it the gold or the temple that sanctifies the gold?
Ile dhahabu au hekalu ambalo ndilo linafanya hiyo dhahabu kuwa takatifu?
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus continues to rebuke them
Kwa hivyo Yesu akaendelea kuwakemea
because of their hypocrisy.
kwa sababu ya unafiki wao.
And therefore they became irritated with Jesus.
Na kwa hivyo wakachukizwa na Yesu.
They planned to kill him until they called Judas.
Wakapanga kumuua. Hadi wakamuita Yuda,
And they planned with him
na wakapanga pamoja naye
to give him 30 pieces of silver.
kumpa shilingi 30,
Haikuwa shilingi.
vipande 30 vya sarafu,
So there was, yeah, of silver. 30 pieces of silver.
vipande 30 vya fedha.
This man, wicked, he has been with Jesus.
Hawa watu waovu, amekuwa pamoja na Yesu, ameona kila muujiza,
He has seen every miracle. He has seen every sign and wonder.
ameona kila muujiza na ajabu,
And money is enticing him
nazo pesa zinamshawishi
until he had to hang himself
hadi ambapo alijiua akajitia kitanzi
even before Jesus died.
hata kabla Yesu afe.
Hallelujah.
Haleluya.
So they put Jesus on the cross.
Kwa hivyo wakamweka Yesu msalabani.
And then the cross became the place where God reveals his power.
Halafu msalabani pakawa ni mahali ambapo Mungu anadhihirisha nguvu zake,
Where he says the message of the cross is foolishness to those who are perishing.
Wakati anasema kwamba ujumbe wa msalaba ni ujinga kwa wale wanaopotea,
But to us who are being saved, it is the power of God.
lakini kwetu tunaookolewa hiyo ni nguvu ya Mungu.
That is what the Bible says in 1 Corinthians 1:18,
Hicho ndicho Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korintho 1:18,
that the message of the cross
ya kwamba ujumbe wa msalaba
is foolishness to those who are perishing.
ni upumbavu, ni upuzi kwa wale wanaopotea,
But to us who are being saved, it is the power of God.
lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu.
If you go out here in the streets of Nairobi
Ukienda huku katika mabarabara za Nairobi
and you start talking about the salvation and the cross of Jesus,
na uweze kuzungumza kuhusu wokovu na msalaba wa Yesu,
there are many people ambao watakupuuza
kuna watu wengi sana ambao watakupuuza kwa sababu wao wanapotea, hawajui ukweli huo,
because they are perishing. They don't know the truth. They do not have the revelation of the word of God.
hawajapata na upendo wa Mungu.
In Romans chapter 5 verse 8,
Katika kitabu cha Warumi mlango wa 5 mstari wa 8,
the Bible says, but God demonstrates his own love for us in this:
Biblia inasema kwamba lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba
while we were still sinners, Christ died for us.
tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
He died for us on the cross.
Alikufa kwa ajili yetu msalabani.
That's why we have been celebrating for the last week
Na ndio maana tulikuwa tunasherehekea wiki iliyopita damu ya thamani ya Yesu.
the precious blood of Jesus. At the cross of Jesus, God removed our sorrow.
Katika msalaba wa Yesu, Mungu aliondoa huzuni zetu, aliondoa uchungu wetu,
He removed our pain. He removed our sicknesses.
aliondoa magonjwa yetu.
In Isaiah 53,
Katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4, Biblia inasema
verse 4, the Bible says, when they hung him on the cross,
walipomweka msalabani,
when they hung Jesus on the cross,
walipomning'iniza Yesu msalabani,
he took away our infirmities, our diseases,
yeye aliondoa magonjwa yetu, udhaifu wetu,
and he carried our sorrow.
na akabeba huzuni zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yet we considered him stricken by God,
Ile hali tulimchukulia kwamba amepigwa na Mungu,
smitten by him and afflicted.
akapigwa sana naye na kuteswa.
That happened so that he may take away our infirmities
Hiyo ilitendeka ili aweze kuchukua udhaifu wetu na kuondoa huzuni zetu.
and take away our sorrow. The cross of Jesus was a powerful platform
Msalaba wa Yesu ilikuwa ni jukwaa la nguvu sana
in which God used to demonstrate his love
ambapo Mungu alitumia kudhihirisha upendo wake kwa ajili ya mwanadamu na mtu,
for man and for humanity, to do away with our sorrow,
ili kutuondolea huzuni zetu, kutuondolea magonjwa yetu.
to do away with our sicknesses. Hallelujah.
Haleluya.
At the cross, the punishment that was supposed to be yours and mine,
Msalabani, adhabu ambayo ilipaswa kuwa yako na yangu,
Jesus took it for himself.
Yesu alijichukulia.
In Isaiah 53 verses 5 and 6,
Katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5 na 6,
you realize it is you and me who had sinned.
unatambua ya kwamba ni wewe na mimi tuliokuwa tumetenda dhambi.
It is you and me who were supposed to go to hell
Ni mimi na wewe tulipaswa kwenda jehanamu kwa sababu ya dhambi za Adamu
because of the sin of Adam and the sin and our own sins also.
na dhambi zetu sisi pia.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why the Bible says that he was pierced for our transgressions.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu.
He himself had done nothing wrong.
Yeye mwenyewe hakuwa ametenda makosa yoyote, alikuwa hana lawama.
He was blameless. He was crushed for our iniquities.
Alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
And the punishment that brought us peace,
Adhabu iliyotuletea sisi amani,
the punishment that brought us salvation,
adhabu iliyotuletea sisi wokovu,
the punishment that brought us eternal life
adhabu iliyotuletea sisi uzima wa milele
was upon him on the cross,
ilikuwa juu yake msalabani,
because they crucified him there
kwa sababu walimsulubisha pale na wakamuua,
and they killed him. And by his wounds we were healed.
na kwa ajili ya majeraha yake sisi tumepona.
By his wounds we have gotten healing.
Kwa majeraha yake tumepata uponyaji.
So the cross is powerful.
Kwa hivyo msalaba ni wa nguvu.
It's nice always to celebrate the cross.
Ni vyema kila wakati kusherehekea msalaba.
Hallelujah.
Haleluya.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Because of the cross, we became acceptable to God.
Kwa sababu ya msalaba tulikubalika kwa Mungu.
Remember, we had been alienated from God.
Kumbukeni kwamba tulikuwa tumetengwa kutoka kwa Mungu.
Isaiah 59 1 and 2 says,
Kitabu cha Isaya 59 mlango mstari wa kwanza na pili inasema,
Isaiah 59 verse 1 and 2 says,
kitabu Isaya 59 mstari wa kwanza na pili anasema, ni Mungu ananena hapa.
it is God speaking. He says, my hand is not short
Anasema hakika mkono wa Bwana si mfupi ya kwamba nisiweze kukuokoa,
that I can't save you. And my ears are not dull
wala masikio yangu si mazito ya kwamba nisikusikie wakati unaomba.
that I can't hear when you pray. Verse 2 says, but your sins
Mstari wa pili anasema, lakini maovu
have separated you.
yenu yametenga ninyi,
Your iniquities have separated you from your God.
udhalimu wenu umewatenga ninyi kutoka kwa Mungu wenu.
Your sins have hidden his face
Dhambi zenu zimeficha uso wake kutoka kwenu, ili asiweze kusikia.
from you so that he will not hear. Sin separates man from God.
Dhambi humtenganisha mwanadamu kutoka kwa Mungu.
Sin brings enmity between man and God.
Dhambi huleta uadui kati ya Mungu na mwanadamu.
When people live in sin,
Wakati watu wanaishi katika dhambi,
they are separated from God.
wao wametengwa kutoka kwa Mungu, na uso wa Yehova umefichwa kutoka kwao.
And the face of Jehovah is hidden from them. They will cry and cry and pray and pray,
Watalia na kulia na kuomba na kuomba, lakini Yehova hatasikia
but Jehovah will not hear because his face has been hidden from them.
kwa sababu uso wake umefichwa kutoka kwao.
That is where we were.
Hapo ndipo tulipokuwa.
Man had sinned,
Mwanadamu alikuwa ametenda dhambi,
and death had been already passed.
nacho kifo kilikuwa kimekuja.
The death sentence.
Hukumu ya dhambi tayari ilikuwa imepitishwa.
We were just waiting for the day.
Tulikuwa tunangoja tu siku.
But then Jesus came and he went on the cross.
Halafu Yesu akaja na akaenda katika msalaba, na katika msalaba
And at the cross, he caused us to be acceptable to him.
akatusababisha tukubalike kwake.
In 2 Corinthians chapter 5,
Katika waraka wa pili wa Korintho mlango wa 5 mstari wa 25.
verse 21. 2 Corinthians 5:21, the Bible says,
Wa Korintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21, Biblia inasema
wa 21, that God made him who had no sin
ya kwamba Mungu alimfanya yeye ambaye hakuwa na dhambi afanyike kuwa dhambi kwetu.
to become sin for us. You can put a comma there.
Unaweza kuweka koma pale.
God made him who had no sin,
Mungu alimfanya yeye ambaye hakuwa na dhambi, Bwana wetu Yesu, wakati alikwenda msalabani hakuwa na dhambi, hakuwa ametenda dhambi yoyote.
our Lord Jesus. When he went on the cross, he had no sin. He had never sinned. But then God took your sins and mine,
Lakini Mungu akachukua dhambi zako na zangu
and he put them in the body of Jesus.
akaziweka katika mwili wa Yesu.
That's why the Bible says here
Ndio maana Biblia inasema mahali hapa,
that God made him who had no sin to be sin for us.
kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Yeye ambaye hakuwa na dhambi,
Yeye ambaye hakuwa na dhambi
he became sin for us,
akafanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili kwake yeye,
so that in him, in Christ Jesus, we might become the righteousness of God.
ili katika Kristo Yesu tupate kuwa kufanywa haki ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The cross brought us back to God.
Msalaba uliturudisha kwa Mungu,
We became acceptable to God
tukawa tunakubalika tena kwa Mungu kwa sababu ya msalaba.
because of the cross. Hallelujah.
Haleluya.
At the cross we receive forgiveness of sin.
Msalabani tulipokea msamaha wa dhambi.
That is what the Bible says in Colossians 1:13
Hicho ndicho Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai 1:13 hadi 14.
to 14. The Bible says, for he has rescued us from the domination of darkness
Biblia inasema, kwa maana alituokoa kutoka katika ufalme wa giza
and has brought us into the kingdom of the Son he loves,
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa,
in whom we have redemption,
ambaye katika yeye tunao ukombozi
the forgiveness of sins.
kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi.
So at the cross,
Kwa hivyo katika msalaba
we receive the forgiveness of sin.
tulipokea msamaha wa dhambi.
So you can see how much work the Lord did for us.
Kwa hivyo unaweza kuona kazi kiasi gani ambayo Yesu alitufanyia.
When he went on the cross,
Wakati alienda katika msalaba,
he did very many things to us.
alifanya mambo mengi sana kwa ajili yetu.
He caused us to be acceptable to God.
Alisababisha tukubalike na Mungu tena.
He brought us the forgiveness of sin.
Alituletea msamaha wa dhambi.
We were reconciled to God.
Tulipatanishwa na Mungu.
Our sorrows and sicknesses were taken away.
Huzuni zetu na magonjwa ziliondolewa.
And by his wounds we were healed.
Na kwa majeraha yake tuliponywa.
And he gave us salvation.
Naye akatupatia wokovu.
The cross of Jesus was full of power.
Msalaba wa Yesu ulikuwa umejaa nguvu.
By the cross of Jesus, we became members of the family of God.
Na kwa msalaba wa Yesu tulifanyika kuwa wamoja katika familia ya Mungu.
Members of the family of God.
Washirika wa familia ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you read Hebrews chapter 2,
Unaposoma kitabu cha Wahebrania mlango wa pili, mstari wa 11 hadi 12,
verses 11 and 12, you get to understand what I'm saying.
unaweza kuelewa kile ambacho ninasema.
Jesus, the one who makes men holy,
Yesu, ambaye huwafanya watu kuwa watakatifu,
and we who are made holy,
na sisi ambao tunafanywa kuwa watakatifu, Tulifanyika kuwa wandugu.
we became brothers. We became of the family of God.
Tulifanyika kuwa wa familia ya Mungu.
He says, both the one who makes men holy, and that is only Jesus,
Anasema yeye afanyaye watu kuwa watakatifu, na huyo ni Yesu tu.
and those who were being made holy, that is you,
Na wale ambao hufanywa kuwa watakatifu, na huyo ni wewe,
are of the same family.
wote hutoka katika jamii moja.
So at the cross, we became of the family of God.
Kwa hivyo katika msalaba tulifanyika kuwa jamaa wa familia ya Mungu.
That is why Jesus is not ashamed to call us brothers.
Na ndio maana Yesu haaibiki kutuita wandugu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is our Savior, our Redeemer.
Yeye ni Mwokozi wetu, mkombozi wetu.
Through the cross,
Kupitia msalaba
we enter eternal life.
tunaingia katika uzima wa milele.
We received eternal life
Tunapokea uzima wa milele kupitia msalaba.
through the cross. Through the cross, we became free.
Kupitia msalaba Tuliwekwa huru.
Remember, we had been bound into sin and subsequently into death.
Kumbukeni, tulikuwa tumefungwa katika dhambi Na matokeo yake katika kifo.
From sin to death.
Kutoka kwa dhambi kuingia katika mauti.
But in Colossians chapter 2:15,
Lakini katika kitabu cha Wakolosai mlango wa pili 15,
he says he disarmed the enemy.
anasema alimvua silaha yule adui.
He disarmed the enemy.
Alimvua silaha yule adui.
He disarmed the powers and principalities and kingdoms.
Alizivua zile mamlaka,
Nguvu
nguvu na utawala
that used to bind us.
ambazo zilikuwa zinatufunga.
And then we triumphed with him.
Halafu tukashinda pamoja naye.
Hallelujah. Into victory.
Tukashinda naye katika ushindi.
Meaning at the cross we became free.
Inamaanisha kwamba katika msalaba tulipata kuwa huru.
The Bible says, and having disarmed the powers and authorities,
Biblia inasema, Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
he made a public spectacle of them,
alizifanya kuwa kitu cha fedheha,
triumphing over them by the cross.
Hadharani kwa kuziburura kwa ujasiri.
Meaning it is at the cross that Satan was defeated.
Inamaanisha kwamba ni katika msalaba ambapo shetani alishindwa.
He was defeated at the cross.
Alishindwa katika msalaba.
He was down.
Yeye aliwekwa chini.
Alipata knockout because of the cross.
Alipatwa kugongwa kwa sababu ya msalaba.
Hallelujah.
Hallelujah.
We became free from our sins.
Tukawa huru kutoka kwa dhambi zetu.
That is what the Bible says in Colossians 2:13.
Hicho ndicho Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai mlango wa pili mstari wa 13.
That if the Son sets you free,
Ya kwamba wakati mwana anakuweka huru,
you will be free indeed.
unakuwa huru kweli kweli.
John 8:36.
Kitabu cha Yohana 8:36,
That if the Son sets you free,
ya kwamba mwana anapokuweka huru,
Mwanadamu, if he sets you free, you are free indeed.
anapokuweka huru, unakuwa huru kweli kweli.
Meaning at the cross,
Inamaanisha kwamba katika msalaba
we receive freedom from our present sins,
tulipokea uhuru kutoka kwa dhambi zetu za sasa, dhambi za kale,
our past sins, and we even got ourselves eternity.
na hata tukajipatia umilele.
Hallelujah.
Haleluya.
In fact, even at the cross, we also became free from sicknesses.
Na hata hivyo, hata katika msalaba tukawa huru kutokana na magonjwa.
In Matthew 8:17,
Kitabu cha Mathayo 8:17, Biblia inatufundisha ya kwamba katika msalaba
the Bible teaches us that at the cross, and also in 1 Peter 2:24,
na pia katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2:24,
that our sicknesses were taken away at the cross.
ya kwamba magonjwa yetu yaliondolewa katika msalaba.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, I'm reading Matthew 8:16, 17.
Biblia inasema, nasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa 17.
This was to fulfill what was spoken through the prophet Isaiah.
Haya yalifanyika ili litimie lililonenwa kwa kinywa cha nabii Isaia kwamba
He took up our infirmities
mwenyewe alitwaa udhaifu wetu
and carried our sicknesses.
na alichukua magonjwa yetu.
At the cross, we became healed.
Katika msalaba tulifanyika watu walioponywa.
Hallelujah.
Haleluya.
By his blood,
Kwa damu yake, kwa kifo chake.
by his death. Hallelujah.
Haleluya.
Even at the cross, we received blessing,
Hata katika msalaba tulipokea baraka,
freedom from the curse of the law.
yani uhuru kutoka kwa laana ya Mungu,
Laana ya sheria.
laana ya sheria.
In Galatians 3:13,
Katika kitabu cha Galatia mlango wa 3:13
we see that man was under the curse of the law.
tunaona ya kwamba mwanadamu alikuwa chini ya laana ya sheria.
Even in Deuteronomy 15:15,
Hata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 15
all the way to 68,
kote kote hadi 68,
you see that man was really under the curse of the law.
unaona ya kwamba mwanadamu kwa hakika alikuwa chini ya laana ya sheria.
But the Bible says in Galatians 3:13
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Galatia 3:13
that Christ redeemed us from the curse of the law
kwamba Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya sheria
by becoming a curse for us himself.
kwa kufanyika kuwa laana kwa ajili yetu.
For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree.
Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yeyote aangikwaye juu ya mti.
So he went and hung there
Kwa hivyo alienda na kuangikwa pale katika mti, katika msalaba,
on the tree, on the cross, to remove us from the curse of the law.
kutuondoa kutoka kwa laana ya sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
What a mighty Savior he is.
Na huyu ni Mwokozi wa mkubwa namna gani, mkuu namna gani?
What a mighty King he is.
Huyu ni mfalme mkuu namna gani?
We give him all the glory.
Tunampa utukufu wote.
Na kuna parents ambao wanaacha watoto wao wanakuja kucheza hapa. Mtoke hapa nyinyi watoto, tokeni hapo. Ukija na watoto yako, take care of your children. Wasikuwa ati ni watu wa kutangatanga hapo, mara wako kwa kiosk, mara ndio hao kwa mama mboga huko chini, mara ndio hao wameenda sijui wapi, mara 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 kila mahali. Hallelujah.
Haleluya.
The cross of Jesus
Msalaba wa Yesu
gave us freedom from everlasting death.
ulitupatia uhuru kutoka kwa kifo cha milele.
Remember, we were supposed to die and go to hell forever.
Kumbukeni, tulipaswa kufa na kwenda jehanamu milele.
Hallelujah.
Haleluya.
In John 3:16,
Katika kitabu cha Yohana 3:16, andiko ambalo mnalijua vizuri sana, wakati alikuja alitupatia uzima wake,
the scripture that you know so well, when he came, he gave us his life, and we became free from everlasting death.
nasi tukawa huru kutoka kwa kifo kile cha milele, kwa sababu alitupenda sana,
For he loved us so much that he gave his only son,
akampa akatutolea mwanawe wa pekee,
that whosoever believes in him will not perish,
ya kwamba yeyote atakayemwamini asipotee,
but has life Everlasting.
bali apate uzima wa milele.
The cross of Jesus.
Msalaba wa Yesu
What a powerful thing Jesus did for us.
ni kitu cha ajabu sana namna gani ambacho Yesu alitutendea.
We give him all the glory and all the honor.
Tunampa utukufu wote na heshima zote.
At the cross, he shed his blood for us.
Katika msalaba alimwaga damu yake kwa ajili yetu.
The blood of Jesus, which fully satisfies God.
Damu ya Yesu ambayo inamridhisha Mungu kikamilifu.
Only the blood of Jesus satisfies God.
Ni damu ya Yesu tu ambayo inamtosheleza Mungu.
Because of the blood of Jesus,
Kwa sababu ya damu hiyo ya Yesu,
fellowship with God was restored.
ushirika pamoja na Mungu ulirejeshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Romans 5:8
Kitabu cha Warumi mlango wa 5:8 na 9.
and 9. The Bible says, but God demonstrates his own love for us in this,
Biblia inasema, lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwa kwamba
while we were still sinners,
tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Christ died for us. Since we have now been justified by his blood,
Basi kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake,
how much more shall we be saved from God's wrath
si zaidi sana tutaokolewa kutoka katika ghadhabu ya Mungu kupitia yeye.
through him? Hallelujah.
Haleluya.
Meaning, the blood of Jesus restored us.
Inamaanisha damu ya Yesu iliturejesha.
What a mighty God we serve.
Huyo ni Mungu mkuu kiasi gani tunayemtumikia.
He redeemed us.
Yeye alitukomboa kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus. We were bought back.
Tulinunuliwa tukarejeshwa.
To redeem To redeem is to pay something, to ransom something.
Kukomboa. Kukomboa ni kule kulipa gharama fulani.
Ephesians 1:7.
Kitabu cha Efeso mlango wa kwanza mstari wa 7.
He says, the Bible says that his blood redeemed us.
Biblia inasema kwamba damu yake ilitukomboa.
It bought us back.
Ilitununua tena.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what redemption is all about.
Hicho ndicho kinahusiana na ukombozi.
You get something, then you go and buy back
Unapata kitu, halafu unaenda unakinunua tena hicho kitu ambacho unakipenda.
that which you love. In Ephesians 1:7, the Bible says,
Kitabu cha Efeso mlango wa kwanza mstari wa 7, Biblia inasema,
in him we have redemption through his blood,
katika yeye tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi,
the forgiveness of sins, in accordance with the riches of his God's grace.
sawasawa na wingi wa neema yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The blood of Jesus was to restore us back to God,
Damu ya Yesu ilikuwa inaturejesha kwa Mungu, kutukomboa.
to redeem us. The blood of Jesus satisfies God
Damu ya Yesu inamridhisha Mungu
because it is the blood that cleanses our sin,
kwa sababu ni damu ambayo inatakasa dhambi zetu, inatakasa hatia yetu, katika jina kuu la Yesu.
cleanses our guilt, in the mighty name of Jesus. The blood, the Bible says,
Biblia inasema damu
in the book of Hebrews 9:14, where we read today,
katika kitabu cha Hebrania 9:14, mahali ambapo tulisoma siku ya leo,
that the precious blood of Jesus
ya kwamba damu ya thamani ya Yesu
is the only one that cleanses you and me from guilt.
ndiyo ya pekee ambayo inakusafisha wewe na mimi kutokana na hatia.
When man sins,
Wakati mwanadamu anatenda dhambi, anahisi akiwa na hatia.
he feels guilty. He feels guilty.
Anahisi hatia.
And when man sins,
Na wakati mwanadamu anatenda dhambi,
that guilt remains
hatia hiyo inabaki
until it meets the blood of Jesus.
hadi itakapokutana na damu ya Yesu.
He says, how much more then will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself unblemished to God, cleanse our consciences from acts that leads to death, so that we may serve the living God.
Basi si zaidi sana damu ya Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na waa, kutusafisha dhamiri zetu kutokana na matendo yaletayo mauti, ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
It is only through the blood
Ni kupitia kwa damu tu
that our guilt can be taken away.
ya kwamba hatia yetu inaweza kuondolewa.
You remember that song we sing and we used to sing?
Unakumbuka wimbo huo tunaoimba na tulikuwa tukiuimba?
And I know many of you don't know it.
Najua wengi wenu hamuujui.
Away my sin. Only by blood of Jesus. The same key that you were playing. What can wash away my sin? In the blood of Jesus.
Oh, precious,
Precious is the blood that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Yashinda ulimwengu, hiyo damu yake Yesu na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yako Yesu.
Sioshi dhambi zangu bila damu yako
Yesu.
Hapendezewi Mungu bila damu yako
Yesu.
Hakuna,
Hakuna
kabisa dawa
ya makosa ya kututakasa ila damu yako Yesu. Sipati tumaini, sipati tumaini bila damu yako Yesu. Hukumu yanitisha, hukumu yanitisha bila damu yako Yesu. Hakuna The precious blood of Jesus
Damu ya thamani ya Yesu
causes us to have boldness
inatusababisha tuwe na ujasiri
to enter the presence of God.
kuingia katika uwepo wa Mungu,
Even when He will come,
hata wakati atakapokuja,
on that day when He will change us from these mortal bodies to put on immortality,
katika siku hiyo ambapo atatubadilisha kutoka kwa hii miili ya kufa na kutupatia mwili usiokufa,
it will be just because of the blood.
itakuwa tu ni kwa sababu ya damu.
In Hebrews 10:19, the Bible says,
Katika kitabu cha Waebrania 10:19 Biblia inasema, kwa hiyo ndugu zangu,
"Therefore, brothers, since we have confidence to enter the most holy place
kwa kuwa tunao ujasiri wa kuingia patakatifu pa patakatifu
by the blood of Jesus, by a new and living way opened for us through the curtain,
kwa damu ya Yesu, kwa njia mpya iliyo hai tuliyofunguliwa kwa ajili yetu kupitia kwenye lile pazia,
that is the body,
yaani mwili wake.
let us draw near to God
Basi kwa kuwa tunaye, basi tuingie tukaribie Mungu
with sincere hearts,
tukiwa na mioyo iliyo nyofu,
with a sincere heart
tukiwa na mioyo minyofu
and assurance of faith,
na uhakikisho wa imani,
and hearts that are sprinkled with the cleansing blood
na mioyo ambayo imenyunyiziwa damu ya kutakaso ya Bwana wetu Yesu.
of our Lord Jesus, the blood of the new covenant.
Ni damu ya agano jipya.
That is why we read in the morning.
Na hapo ndipo tuliposoma asubuhi.
That blood gives us courage
Damu hiyo inatupatia ujasiri
to enter the presence of God.
kuingia katika uwepo wa Mungu.
The blood of Jesus perfects us
Damu ya Yesu inatukamilisha
in the sight of God.
katika uwepo wa Mungu.
In Hebrews 10:14,
Kitabu cha Waebrania 10:14, kwa sababu Biblia inasema,
because the Bible says, because by one sacrifice
kwa sababu kwa dhabihu moja
he has made perfect forever
amewafanya kuwa wakamilifu milele
those who are being made holy.
wale wote wanaotakaswa.
Hallelujah.
Haleluya.
By one sacrifice, the blood of Jesus, he has made perfect forever
Kwa dhabihu moja, yani damu ya Yesu, ametufanya kuwa wakamilifu milele
those who are being cleansed.
wale ambao wanatakaswa.
But remember, he cannot cleanse you
Lakini kumbuka, hawezi kukutakasa hadi utubu.
until you repent. It all starts from repentance. It all goes around repentance.
Inazungukia toba.
Hallelujah.
Haleluya.
When man does not repent, his sin remains, and his judgment remains, and his going to hell remains.
Wakati mtu hatubu, dhambi zake zinabaki na hukumu yake inabaki na kwenda kwake jehanamu kunabaki.
So repentance is very, very important.
Kwa hivyo toba ni muhimu sana.
Repentance is so important
Toba ni muhimu sana
that we will never see God
hivi kwamba hatutawahi kumwona Mungu hadi tutubu,
until we repent, until we turn away from our sins.
hadi tugeuke kutoka kwa dhambi zetu.
When Jesus started, let me start with John the Baptist.
Hebu nianze na Yohana Mbatizaji.
When his days were fulfilled on earth,
Wakati aliishi hapa duniani kwa miaka,
siku zake zilizokamilika,
siku zake zilipokamilika hapa duniani, siku za huduma yake,
siku za huduma wake, he started to preach in those days,
alianza kuhubiri katika siku hizo, naye akawaambia watu, tubuni
and he told the people, repent, because the kingdom of God has come near you.
kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
Our Lord Jesus, when he started to preach,
Bwana wetu Yesu alipoanza kuhubiri,
remember Jesus had to wait for 30 good years.
kumbukeni Yesu ilibidi angoje kwa miaka 30.
He was waiting according to the law of Moses.
Yeye alikuwa anangoja kulingana na sheria ya Mose.
The law of Moses required
Sheria ya Mose ilihitaji
that you cannot enter the office of the high priest
ya kwamba huwezi kuingia katika afisi ya kuhani mkuu
until you are 30 years and above.
hadi utimize miaka 30 kwenda juu.
That is why he waited.
Na ndio maana alingoja.
You wonder there is so little mentioned about him from that day. Okay, around 12 years we see him in the temple.
Yapata miaka, akiwa na miaka 12 tunamuona katika hekalu, halafu akaachwa pale.
Na akaachwa pale. Wakaenda 3 days wakarudi.
Wakaenda siku 3 kisha wakarudi.
Wakamkuta pale, wakamuuliza,
Wakamkuta pale wakamuuliza, kwa nini umetutendea hivi?
"Why have you done this?" He said, "Are you not aware I was in my father's house?"
Akawaambia, hamjui kwamba niko katika nyumba ya baba yangu?
And after that, nothing much is mentioned about him
Na baada ya hapo hakuna mengi ambayo yametajwa kumuhusu
until when his stature to enter the office of the high priest now was now attained.
hadi wakati alifikisha kimo cha kuingia katika afisi ya kuhani mkuu.
The Bible says when he was, when in those days,
Biblia inasema kwamba katika siku hizo
Jesus started to preach and saying,
Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni
"Repent, because the kingdom of God
kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
has come." Hallelujah. That time he was 30 years.
Haleluya. Siku hizo alikuwa miaka 30,
And he ran his ministry for 3 years.
naye akaendeleza huduma yake kwa miaka 3.
When he was 33 years old,
Wakati alikuwa miaka 33, wakamchukua wakamweka katika msalaba.
they took him, they put him on the cross. He became our high priest.
Yeye akafanyika kuwa kuhani wetu mkuu,
He offered the sacrifice of his own blood.
akatoa dhabihu ya mwili, damu yake mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
What a mighty God.
Huyo ni Mungu mkuu kiasi gani?
What a mighty Savior.
Ni Mwokozi mkuu kiasi gani?
What a mighty Redeemer.
Ni mkombozi mkuu kiasi gani?
Hallelujah.
Haleluya.
It is the blood of Jesus that causes us to win battles.
Ni damu ya Yesu ambayo inatusaidia, inatusababisha tushinde vita.
In Revelation 12:10
Katika kitabu cha Ufunuo Yohana 12 mstari wa 10
and Hebrews 9:11 to 14,
na Hibrania 9:11 hadi 14,
in Revelation 12:10, the Bible says,
Ufunuo wa Yohana 12:10, Biblia inasema,
hallelujah.
haleluya.
Then I heard a loud voice in heaven saying,
Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
"Now have come the salvation and the power and the kingdom of our God
sasa wokovu na uwezo na ufalme wa Mungu wetu umekuja
and the authority of his Christ.
na mamlaka ya Kristo wake.
For the accuser of our brothers, that is the devil,
Kwa kuwa yule mshtaki wa ndugu zetu, yani Shetani,
who accuses them before our God day and night,
anayewashtaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku, ametupwa chini.
has been hurled down. And they overcame him
Nao wakamshinda
by the blood of Jesus and by their word of testimony.
kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao.
Hallelujah.
Haleluya.
The blood of Jesus gives us victory over the devil.
Damu ya Yesu inatupatia ushindi dhidi ya Shetani.
The blood of Jesus overcomes the devil.
Damu ya Yesu inamshinda Shetani,
It overcomes Majini.
inashinda majini,
It overcomes Lucifer.
inamshinda Lucifer.
The blood of Jesus puts on us right with God
Damu ya Yesu inatuweka tuwe katika msimamo ulio sawa na Mungu, wenye haki na Mungu,
and dissolves all legal rights of the enemy.
naye inayeyusha na kuharibu zile haki zinazodaiwa na adui.
Hallelujah.
Haleluya.
Just a few things here about the blood.
Mambo machache tu hapa kuhusiana na damu.
The blood of Christ Jesus brings us the purity of our hearts.
Damu ya Kristo Yesu inatuletea usafi wa mioyo yetu.
1 John 1:7.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza 7.
1 John 1:7, the Bible says,
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7, Biblia inasema
"But if we walk in the light,
ya kwamba ikiwa ukitembea kwenye nuru, yeye ndiye nuru,
as he is the light, we have fellowship with one another,
tunakuwa na ushirika mmoja na mwingine.
and the blood of Jesus, his Son, purifies us from all unrighteousness."
Nayo damu ya Yesu mwanaye inatusafisha kutoka kwa dhambi zote.
The blood of Jesus brings out the purity of our hearts.
Damu ya Yesu inatuletea usafi wa moyo.
Without the blood of Jesus, our hearts are filthy
Bila damu ya Yesu, mioyo yetu imejaa uchafu
and condemned forever.
na kudharauliwa milele.
The blood of Jesus brings us eternal life.
Damu ya Yesu inatuletea uzima wa milele.
That is what the blood does to you.
Hicho ndicho damu inakutendea.
In John 6:53,
Katika kitabu cha Yohana mlango wa 6:63,
53, and 54.
53 na 54.
Jesus said unto them, I tell you the truth,
Yesu akawaambia, amini awamini nawaambia,
unless you eat my flesh and of the Son of Man and drink his blood,
msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake,
you have no life in you.
hamna uzima ndani yenu.
Whoever eats my flesh and whoever drinks my blood has eternal life,
Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele,
and I will raise him on the last day.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
The blood of Jesus gives us eternal life.
Damu ya Yesu inatupatia uzima wa milele,
It gives us the purity of our hearts.
inatupa usafi wa moyo.
The blood of Jesus guarantees eternity for us.
Damu ya Yesu inatuletea umilele kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
It gives us the new life
Inatupatia maisha mapya katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. It gives us the new birth.
Inatupatia kuzaliwa upya.
2 Corinthians 5:17.
Waraka wa pili wa Korintho mlango wa 5:10.
In fact, it makes us new creatures.
Na hata hivyo inatufanya tuwe viumbe vipya.
Bible says if a man is in Christ Jesus.
Biblia inasema kwamba ikiwa mtu yu ndani ya Kristo Yesu,
2 Corinthians 5:17.
waraka wa pili wa Korintho mlango wa 5:17.
If a man is in Christ Jesus,
Kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
it's a new creature. The old things are passed away.
Ya kale yamepita,
All things have become new.
tazama, tazama yamekuwa mapya.
Hallelujah.
Haleluya.